Kuna watu wanapita na maneno mtaani, unajua serikali imeanzisha mfumo mwingine na utaratibu mwingine na kodi nyingine mpya, lolololo lelelele atirere atirere, maneno. Kitambulisho hiki katika hali ya kawaida kingeweza katengenezwa kwa shilingi 50,000. Kamishna anasema hivi, jamani, mimi naomba huyu ninayempa kitambulisho hiki achangie gharama za uzalishaji wake. Hiki kitambulisho la kwanza hilo. Ili nini? Ili na mimi niweze kutoa vitambulisho zaidi na wajasiriamali wengi zaidi waweze kupata hiyo huduma ya kitambulisho. Lakini la pili, nataka niweke thamani katika hiki kitambulisho. Nikivigawa gawa tu hivi nikawapa, vitapoteza thamani yake. Mtu mkuu wa mkoa alikuja akatugaia vitambulisho, basi unajiondokea, hakina maana. Unakitupa huko. Kikiisha au umepoteza, unasema leta kingine. Lakini ukikichukua hiki 20 zimeondoka, unajua tayari. Ukishapata kitambulisho hiki kitambulisho utakuwa umechangia gharama. Unisikilize vizuri, hujanielewa mwananchi unanisikiliza. Hela ni hela, pesa ni pesa. Wewe unataka sasa kufanya biashara zote hizo ulizozitaja, huna kitambulisho, sahau, sahau, sahau habari ya biashara hiyo. Kwa nini? Kwa sababu nitashindwa kupambanua sasa. Wewe una tikiti zako unataka kuzipanga pale, alafu unafanya nini hapo? Unapanga tikiti. Umelipa kodi? Hapana, mimi sistahili kulipa kodi, uwezo wangu mdogo. Kitambulisho sina. Sahau, sahau, sahau habari ya kupanga tikiti hapo. Najua kuna watu wanaanza kusema sasa, mkuu ulikuwa umeanza vizuri, mbona unaanza kuharibu mazungumzo? Ngoja yaharibike kabisa ili tuelewane vizuri. Kuna mtu anaitwa TRA atakuja hapa. TRA atakapokuja hapa haelezi kama mimi ninavyoeleza hapa. Yeye anasoma sheria inasema nini. Sheria inasema mtu mwenye mapato kiasi hiki atalipa kodi ya serikali. Akiingia humu ndani akikuta hapa kwenye hili duka lilokaa hapa mbele yangu kuna mtu anastahili kulipa kodi lakini hajalipa, mkapiga chenga hapa, mkaanza kuleta na mbwa ili maafisa wa TRA wapigwe na waumwe na mbwa pale, bo, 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 na nini. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Tarehe 20 down the line, kazi hii imemalizika. Kama umeshindwa kumaliza kazi hii, hufai, hufai, hutufai. Tutakupeleka kwenda kuangalia mafaili, kufuta mafaili, tunakuacha huko, tunawasema huyu Kanyaboya, hamna kitu. Sasa kazi hiyo inakuja, watu watachukua vitambulisho, na vitambulisho vya safari hii, mwananchi unisikilize vizuri, vinajazwa fomu maalum. Fomu zitatengeneza kaurasimu kidogo, ingawa leo tumejaribu kuupunguza, kwa sababu wataondoka na vitambulisho vyao, wataondoka na fomu zao, wataondoka na kila kitu. Hapa tunahitaji uwe na picha, na picha tumekubaliana mbili. Moja itapigwa hapa katika hii karatasi na nyingine itapigwa utapewa. Kwa maneno mengine, namba yako uliyopewa ya kitambulisho itaingizwa katika huu mpango. Tumegundua safari iliyopita, mkiona mbilinga mbilinga imeanza, mlikuwa mnapeana vitambulisho. Bakari, bwana, naona jamaa anakuja leo. Wewe si naona leo huna biashara hapa, nipatie kitambulisho. Safari hii baba, mlikolala ndiko nilikoamkia, mlikokuwa mnafua nilikuwa mimi naanika.
Vipalata viko vichache, na baada ya zoezi hili tarehe 20 wanaobaki wote wataanza kulipa ushuru wa kawaida wa serikali.
Wananchi wangu wa wilaya ya Kaliua, mmesumbuka sana na migambo na kuhamishwa hamishwa huko nyuma. Sasa ukitaka ufanye biashara yako kwa amani, chukua mlinzi, na mlinzi wako mkubwa kuliko vyote ni kupata kipalata, kitambulisho cha wajasiriamali.